Kwenye sheria ya kuachana wanandoa, wanandoa huwa wanatokea wakaachana. Sie Mungu atulindie ndoa zetu inshallah. Watu kuoana wakaachana si kitu kizuri kabisa, hata Mungu hapendi. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam amesema halali anaoichukia Mungu ni talaka. Hapendi watu kuachana, anapenda watu wakioana kije kiwatenganishe kifo. Sasa kule kwenye sheria za kuachana yako mambo matano, kwa hakika matano. Moja kati ya hayo matano likitokea ndoa imekufa. Kwa lugha rahisi ya kuelewana, ndoa ya Kiislamu haitokufa ila litokee moja kati ya mambo mangapi? Mambo matano. Kama halijatokea lolote, ndoa itadumu mpaka kiyama. Mnanifahamu? Lazima liwe moja kati ya mambo matano. Acha porojo za mitaani, na hasa mama zangu, Mungu awaongoze wote. Ukikaa akikaa akiona na mumewe kama wametelekezana hivi, mwezi wa kwanza, wa pili, wa tatu, anasema mie tena ana mwezi wa tatu sipati salamu wala kalamu, mimi nakuwaje niwe mke? Anaona kama ile ndoa ime expire kwa kule kukosa kuwasiliana, ile ndoa sasa it's already expired. Hai, la, hizo ni porojo za mtaani, sio sheria. Ili ndoa ife lazima kuwe kumejiri mojawapo ya mambo mangapi? Mambo matano. Hiyo sio haja yangu, hiyo sio haja yangu mambo hayo matano. Nataka kuweza kafara, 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 somo ya kafara. Lakini mtaondoka hapa mna hamu, mbona mambo matano? Mimi basi nataja. La kwanza ni talaka ya bure, at-talaqul mahdhu. At-talaqu al-mahdhu. Wanafunzi wenzangu semeni at-talaqul mahdhu. Sasa mbona hamnifurahishi bwana, mnamsemi bwana? Mimi natumia sauti yote hii kwa ajili yenu, alafu nyie hamtaki. At-talaqul mahdhu. La kwanza linaloua ndoa linaitwa talaqul mahdhu, na kwa lugha rahisi ni talaka ya bure. Talaka ya bure ni mume amechoka kuishi na mkewe na kwa hiari yake akaamua kumwacha, kumpa talaka, inaitwa at-talaqul mahdhu. Ya pili inaitwa at-talaqu bil-iwadhi. Semeni na mimi, at-talaqu bil-iwadhi. Hata kama hujasoma Kiarabu kidogo kama mimi, sema tu, ndo hapa unaanza mazoezi tena. Basi hata mazoezi hutaki, mazoezi mazuri ya dini yako. Sema at-talaqu bil-iwadhi. Talaqu bil-iwadh ni talaka ya gharama. Ya kwanza ni talaka ya bure, ya pili ni talaka ya gharama. Lugha yake kwenye sheria inaitwa khulu. Inaitwa khulu. Talaka ya gharama ni mke amechoka kuishi na mume, lakini huyu mume bado anataka kuishi na mke, lakini huyu mke anaona yanayoendelea kwenye ndoa yao sasa hayawezi tena. Pengine anaonewa, anateswa, anadhulumiwa, ananyanyaswa, anadhalilishwa, ameshindwa kuvumilia. Faala sabili almithali, mke amechoka tabia za uzinifu za mumewe. Mwenyezi Mungu atustiri na atulinde na uzinifu sote hapa. Sasa anamwambia mume wangu, mambo hayo acha, kwa sababu kwanza unavunja heshima yako, pili unakaribisha ufakiri kwenye nyumba yetu, tatu utatuletea maradhi katika nyumba, lakini kubwa zaidi ya hayo unamuudhi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Acha mume wangu. Yule bwana asikii. Mke kavumilia, we mwisho kachoka na hii ndoa, anaona nitakufa na maradhi bure hapa. Sasa anataka kuachwa, lakini huyu mume hataki kuacha huyu. Na waume wengine maskini hapa mna lugha ya kifedhuli kweli, lugha yenu. Naambia sikiliza wewe mama, mimi najua kuoa tu. Kwenye mambo ya kuishi pamoja mimi elimu yangu hii, elimu yangu kuoa, kuacha sijui. Lugha hiyo mmeshaisikia? Ni ufedhuli tu, kuoa anaacha na kuoa anajua na kuacha anajua. Ule ni ufedhuli tu basi. Anaweza huyu mama kufuatilia kwenye sheria halafu akaachika, hata kama huyu mume hataki, lakini atatakiwa kujivua kwenye ile ndoa. Kujivua maana yake ni kutoa gharama. Hii gharama apewe mume, inaitwa khulu.
Yule mwanamke ni mukhtalia, atatoa gharama. Ile gharama akishaipokea yule mume, hapo hapo huyu mama kashaachika. Wengi wanajua ni mahari, kurudisha mahari. Pale kuna nakira. Nakira wengine mnajua Kiarabu, kitu shekhe anajua nakira, muulizeni. Falaisa alaihima junahun fima, piga mstari hapa, fima ftadat bihi. Ni nakira, chochote atakachojikombolea mwanamke ambacho mume karidhika kitakuwa ndiyo gharama. Lakini hasa nataka ujue kama talaka ya pili, namna ya pili ya kuachana ni talaka ya gharama. At-talaku bil iwadh. Ile ya kwanza ni talaka ya bure. Tunakwenda pamoja? Twende pamoja, nisikuache hapa. Hasa unabaki nyuma kwa sababu gani? Namba tatu, linalovunja ndoa, namba tatu, almautu. Almautu ni kifo. Ni kifo. Akishafariki mmoja kati ya wanandoa. Sasa hapa tena unangoja degree kuambiwa ndoa imekwisha. Na ukisema ndoa bado ipo, ya nani na nani? Maana ndoa ni ya watu hawa, ndoa ni ya mwanamme na mwanamke. Sasa hawa watu wawili, mmoja kafa, we bado unasema ndoa ipo. Sasa utueleze ya nani na nani? Maana huyu wa pili hayupo. Wasomaji wenzangu, mnanielewa? Kifo. Akifa mume, mke kashakosa mume. Atakalofanya huyu mke ni kukaa eda tu. Atakaa eda, alafu atakuwa huru kuolewa na mwingine yeyote, kwa sababu ndoa hii imekufa. Na kama atakufa mke, ikiwa atakufa mke, mme inaweza kumlazimu, inaweza ikamlazimu akakaa eda ya hiari, sio ya sheria. Ukisema mume anakaa eda, watu wote wameshtuka kabisa. Anakaa eda mwanamume tena ya hiari. Iko hivi, umemuoa mkeo maskini, Mwenyezi Mungu akajalia huyo mke akawa mwema sana, na ndio namuomba Allah ajalie wake zetu wawe wema majumbani. Mmeelewana, mmependana, mmekubaliana, mmeheshimiana, mnavumiliana, mnahurumiana, mnakwenda, mke bora unaye, mmezaa watoto, halafu amekufa huyu mke, amekufa, umebaki wewe huna mke. Ule ubinadamu ule ulionao, unasemaje siku ya pili unaoa? Naambieni wenyewe. Yaani mke kafa jana, alafu baada ya kutoka mazikoni unachumbia kabisa. Unachumbia kabisa, alafu siku ya pili nikahi. Naambie msomaji mwenzangu, unaweza hivyo? Watoto wako wapo kwenye kilio kisichovumilika, wanamlilia mama yao, na wale watoto ni kipande cha nyama yako wale. Maumivu ya watoto ndiyo maumivu ya wazazi. Jamanini, mnanielewa? Unayo nguvu wewe ya kwenda tafuta mke siku ya pili, ya tatu, ya nne, utajikuta umekaa tu huoi kabisa. Pengine yule mke miezi mitatu, uwezo ukakaa mwaka. Eda yako ya mwaka, eda ya hiari. Msende kuambia watu mwanamke mume anakaa eda. Nimekwambia ya hiari. Ya hiari. Usipelekee matatizo mtaani huko. Kuna watu sasa hivi kazi yao wakiangalia angalia huko kwenye simu, vyombo vya habari, kama hawa watu wa mbele yangu wanaitwa watu wana comment, wana comment, wana share, sijui waulizeni hawa, wanajua hizo lugha, mimi sijui. Humo kwenye comment ukitaka kupoteza muda zisome. Utakuta wamecomment mpaka walevi. Kichaa kabisa. Amekuwa sema hivyo sio sawa hivyo. Amna bwana, hapa shekhe kasahau hapa. Mimi naona usio shekhe, shehena huyu. Sasa unasema inna lillahi wa inna ilaihi. Ili uzungumze na mtu mbadilishane fikra, si mjuane. Sasa wewe ana comment kule unamjua? Pengine majununi tukakaa kule anakula tambu, shakshabu ya ugoro. Usipoteze muda na comment. Ukigundua ameweka comment mtu unamjua ana maarifa, achana na habari ya kwenye line pale, mpigie simu mzungumze, sio? Wasomi wanazungumza ana kwa ana, sio kupenda kucomment. Kule tunawaachia jamii. Na mwanachuoni yeyote leo anayeshughulishwa na comment za watu kwenye simu hatofanya kazi ya Mungu tena.
Kazi ya Mungu ataiwacha, kwa sababu kuna watu watamtukana hasa. Wacha watukane. La yajrimannakum shana'anu qaumin ala an la ta'dilu i'dilu huwa aqrabu littaqwa. Zisikushughulisheni bughudha za watu mkaacha kufanya kheri, mkauacha kwa sababu watu wabughudhi. La, fanyeni kheri ndo mnakuwa wacha Mungu. Haya, kifo kinavunja ndoa, ndo namba 3, sio? Talaka ya bure, talaka ya gharama. Namba 3 nini? Ni kifo. Namba 4. Namba 4 liko jambo linaitwa alfashu. Alfashu. Sasa semeni na mimi alfashu, sema. Ndoa pia inauliwa na fashu. Naam. Fashu ni mamlaka. Kwenye hii dunia Allah kaweka mamlaka. Na Waislamu kwenye nchi nyingi wana mamlaka yao. Wako makadhi, wako huko, ni mamlaka ya Kiislamu, sio? Kuna na mamlaka mpaka za nchi. Ikionekana wanandoa kuendelea kuishi pamoja, sasa hakuna tena manufaa isipokuwa madhara. Hawa watu kwa walivyofikia hawa, kama watalazimishwa waendelee kukaa pamoja, sasa kutazaliwa madhara kwenye hii ndoa na sio manufaa. Wakati huo huo amesema Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, la dharara wala dhirar, hairuhusiwi kudhuriana, haruhusiwi mtu kumdhuru mwenziwe. Uislamu umekuja kuchunga haki za wanadamu, na katika kuchunga haki zao ni kuondoa madhara baina yao. Hairuhusiwi watu kupelekeana madhara. Imeshafahamika kwa kadhi, hii ndoa sasa hakuna tena manufaa, sasa kuna madhara. Ana mamlaka kadhi kuifuta, anaifuta. Lakini huyo kadhi awe kadhi, asiwe kazi. Sababu kuna kadhi na kuna kazi. Kuna mahali pengine unakuwa hayupo kadhi, iko kazi, na hiyo kazi inakuwa ngumu kweli. Akiwa kadhi na sio kazi, ana mamlaka kufuta ndoa akaivunja. Sababu kadhi ndo asimama manaba alhakim, innal qadhiya inma yanubu manaba alhakim. Kadhi ndo anakaa nafasi ile, anasema leo tarehe fulani, tarehe ya leo, siku fulani, saa hii fulani, mimi kadhi fulani bin fulani wa mahala fulani nimeivunja ndoa ya fulani bin fulani aliyemuoa fulani binti fulani. Kuanzia tarehe ya leo hii ndoa nimeivunja, na hawa watu sio wanandoa tena. Ndoa itakufa. Hii ndoa itakufa. Imeuliwa na nini? Alfashu. La ngapi hilo? La nne. Talaka ya bure, at-talaqul mahdhi, talaka ya gharama, khulu na kifo na kuvunjwa ndoa na mamlaka. Jambo la tano na la mwisho linaloua ndoa linakusanya vitu vitatu ndani yake. Hilo jambo, hivyo vitu vinaitwa mushabbihatum bitalaqi. Almushabbihatu bitalaqi. Semeni na mimi. Naona dhiki nikiwa siwasikii. Naona kama mnanifanyia khiana. Semeni almushabbihatu bitalaqi. Kuna vitu vinafanana na talaka. Vyenyewe sio talaka, lakini vinafanana na talaka, navyo vitavunja ndoa. Sasa baadhi ya hivyo vitu ndio itaingia kafara. Kuna mambo ya kafara hapo. La kwanza katika hivyo vitatu vilivyomo kwenye jambo la tano vinavyoitwa mushabbihatun bitalaqi, la kwanza linaitwa al-ilau. Semeni al-ilau. Ilau ni kiapo kinachozaliwa na hasira za mume. Wamekosana na mkewe na mume amekasirika sana, hasira ile imempelekea kutoa kiapo. Hicho kiapo ndio ilau. Amemwapia mkewe kwa hasira zake, We mke wangu, kuanzia leo wallahi mimi sitokutana nawe tena kimwili. Amemwapia hatokutana naye. Na nifahamu? Mume kaapa hakutani na mkewe tena, hakutani naye kwenye makutano, hakutani naye kwenye makutano. Usinisukume niingie ndani ndani huko. Hakutani naye kwenye makutano. Mimi naongea na watu wazima hapa, tunaelewana, au sio? Hakutani na mkewe mkutanoni. Mkutano umekufa sababu huyu mume kaapa, amevunja mkutano. Akimwapia mkewe hatokutana naye mkutanoni, inaitwa ilau. Sasa na akaendelea kutekeleza hichi kiapo chake, kweli hakutani naye. Sheria imeweka muda wa kungojwa huyu mume ajirudi, avunje hichi kiapo chake, na kwa hiyo sasa arejee mkutanoni, usivuke miezi mitatu. Mwisho miezi mitatu isipite, awe kasharudi mkononi kwenye kikao, na vikao viendelee sasa kwa spidi kubwa, kwa sababu kuna muda mrefu havijafanyika. Afanya compensation, vikao vimepita muda wote havijafanyika bwana. Miezi mitatu ikipita, huyu mke kaachika. Mnanielewa hivyo? Kilichomwacha huyu mwanamke ni kitu kimoja kati ya vitatu, huitwa mushabbihatun bitalaki, kiapo cha mume hatokutana na mkewe. Mnanielewa? La pili katika haya matatu yanao mushabbihatun bitalaki, la pili linaitwa laanu. Semeni hivyo, laanu. Hili sio jambo zuri hili. Laanu si kitu kizuri. Laanu inatokana na wanandoa kutuhumiana uzinifu. Mola atustirini sote, sote tustiriwe na Mungu. Kwa dunia ya leo imekuwa kana kwamba ni dhiki sana watu wa leo kusalimika na uzinifu. Inataka msaada wa Mungu sana dunia ya leo. Hivyo vinavyosababisha uzinzi ufanyike kila kona vipo. Kuanzia pale nyumbani kwako unapokaa vipo, kwenye simu vipo, kwenye TV vipo, kila mahali vitu vinavyoalika uzinifu ufanywe ndio vilivyojaa. Na sio hapa tu, takriban kila sehemu duniani. Sasa mmoja kati ya wanandoa akimtuhumu mmewe, wewe mzinifu bwana, hili ni kosa. Ni kosa Muislamu kumtuhumu Muislamu mwenzake uzinifu, ni kosa, linaitwa kadhfu. Hilo kosa likitendeka, kosa hilo, huyu aliyelitenda, kwa maana aliyemtuhumu mwenzake zinaa, anatakiwa kuleta mashahidi wanne walioona kitendo hicho kwa nafsi ya Qur'ani. Akiwa hana mashahidi, anatakiwa kupigwa bakora 80. Inaitwa haddul kadhfi, ni adhabu ya kukashifu, ni kama amemkashifu mwenza wake. Atapigwa bakora ngapi? Tahadharini nyi watu, usithubutu kumwambia bwana huyu mzinifu huyu. Akikupeleka kwenye mahakama ya kadhi, utatakiwa upeleke mashahidi wanne walioona, na kama huna utatiwa fimbo 80 kwa amri ya Mwenyezi Mungu. Na hao mashahidi wanne hao wanatakiwa kuwa ni mashahidi wanne waliouona mwiko ukiwa unapika, waone mwiko unashughulika na upishi. Ikiwa hujanielewa, haya hayakuhusu, subiri niseme yanayokuhusu. Ukiona huelewi, basi hayakuhusu haya, wanaohusika wamenielewa. Sasa we ngoja na wewe nitaleta yanayokuhusu, utanielewa. Hawa mashahidi wanne, ili wewe uliotuhumu uwe salama, wanatakiwa kuwa walichokiona, wameuona mwiko upo kwenye chungu na mwiko unapika. Mwiko unapika upishi mkubwa sana ule. Asije mtu akasema hivi, hawa watu wazinifu kwa sababu mimi nimewaona wamefuatana wanaingia gesti. Ukisema nimeona wanaingia gesti, maana yake hujasema wanazini. Kuingia gesti sio kuzini. Na unaotakiwa hapa ni ushahidi wa nini?
Wa zina. Sasa wewe utapigwa bakora 80. Usiseme bwana, mimi nimewakuta hawa mpaka kwenye chumba cha gesti, lakini wamekaa hawana nguo, wamekaa hawana nguo. Watu kukaa hawana nguo hawajazini. Utatiwa fimbo 80. Utapigwa fimbo 80, hawajazini wale. Usiseme bwana nilipofika naingia ndani kidogo. Usiseme nimeingia mimi nimekuta wamejifunika shuka moja, wajadtuhuma fi lifatin wahida wa bainahuma dafa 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 dafa. Acha dafa zako hizi. Nimewakuta wamejifunika shuka moja, halafu nilivyoangalia pale nimekuta kama kuna mshughuliko, kuna kishindo kishindo pale. Utatiwa fimbo 80. Wewe umeona shuka, kwenye shuka wamo watu, wanachofanya ukijui. Labda utuambie macho yako yalikuwa yana penetrate kwenye shuka mule. La, shahidi wa zinaa awe kaona mwiko unapika. Jamani, mnanielewa? Muhimu tuelewane kidogo. Na mbaya zaidi ni tabia za sasa. Tabia za sasa ndio ngumu zaidi. Sema bwana, mke wangu mzinifu nimekuta kwenye simu message huyu. Message. Nimeona kwenye simu message anamwambia mwanamume, mimi nakupenda we. Unaona kaandika I love you. Utatiwa fimbo 80. Ulichokiona ni I love you, sio zinaa. Wewe umeona kwenye simu I love you, hujaona zinaa. Tofautisheni Waislamu, wasomaji, wanafunzi wenzangu, tofautishieni zinaa na kukaribia zinaa. Zinaa kitu kingine na kukurubia zinaa kitu kingine. Na alichokataza Mungu amesemaje? Wala takrabu azina, msikaribie zinaa. Mwanamke na mwanamume kukaa pamoja wala hawaruhusiwi kukaa pamoja ni kukaribia zinaa. Ukiwakuta wamesimama wamekumbatiana hawajazini, wanakaribia zinaa. Mwanamke na mwanamume kuanza kutumiana vimeseji ovyo, na wengine hawalali usiku kucha. Utazani mazuzu usiku mzima, badala walale vimeseji. We ni barafu, we ni asali, wanaambiana barafu. La haula wala quwwata illa billah. Barafu gani? We anamwita asali. Hii si zinaa, ni kufanyaje? Ni kukaribia zinaa. Na adhabu ya kisheria haikuwekwa kwenye kukaribia zinaa. Adhabu ya kisheria ni adhabu ya zinaa, hadu zina, hadu zina. Sasa wametuhumiana mke na mmewe, wewe bwana umezini we. Amekataa, mimi sijazini. Na hii ndio tabia, ndio tabia ya watuhumiwa wote duniani, kukataa tuhuma. Ushaona mtuhumiwa anakubali? Hata wewe sasa ukiwa bwana, mnamo siku fulani pahala fulani, kwa maksudi kabisa ulimpiga kisu mtu, utasema ndio hakimu, utakubali? Watuhumiwa kazi yao ni nini? Kukana. Amekana ule mtuhumu. Akishakana unatakiwa ushahidi, na ushahidi wenyewe watu wanne ambao wanashuhudia mwiko ukipika, sio wanashuhudia kukaribia. Hawapo hao mashahidi, inabidi huyu aliyotuhumu atiwe bakora 80. Wengi wenu hapa pengine mpaka hivi ninavyoongea mnastahiki fimbo 80, kwa sababu wengine mmeshawatuhumu watu zinaa hapa. Hujapigwa tu fimbo zako, utapigwa akhera fimbo za moto. Huyu aliyetuhumu atasema kwa kadhi, mimi mashahidi sina, lakini nataka kuthibitisha tuhuma zangu kwa kiapo. Mimi ninacho kiapo, nitaapa. Akiwa kadhi anajua kazi yake, atamnasihi asiape, kwa sababu anajua baada ya kiapo kitakachotokea. Ataambia acha mambo ya viapo. Na hapa mlipofika bana, bora sameheaneni, ombeaneni Mungu, rudini atampa nasaha hizo, ikiwa kadhi anajua anachofanya. Mimi lazima niape. Ataapishwa viapo vinne. Viapo vingapi? Arba'u shahadatin, viapo vinne. Na cha tano ni kiapo cha kuziomba hasira za Mungu na ghadhabu za Mungu zimshukie ikiwa anasema uongo. Na apa kwa jina la Mola wangu, muumba wa mbingu na ardhi, anayemiliki vyote, anayeweza yote, anayejua yote, anayemiliki kifo changu, anishushie hasira zake na laana kama anasema uongo hapa.
Akiapa viapo vitano hatoadhibiwa bakora 80. Itabidi adhabu ielekezwe kwa yule anotuhumiwa. Anayetuhumiwa naye atasema la, na mimi naapa. Sasa na mimi naapa, kwa sababu kuapa si anaruhusiwa mtu yeyote. Takubali nitiwe fimbo mimi, watu wote watajua kweli mimi mzinifu. Na mimi naapa. Kadhi atamwambia bana usiape. Na wewe ukiapa, nyote mkaa mmeapa, kuna mabaya yanatokea huko mbele. Kwa kitendo cha laanu kuna jambo linakuja hapo mbele. Na mimi naapa. Na huyu naye ataapa viapo vinne, arba shahadatin billahi, ataapa kumuapa Mwenyezi Mungu naye viapo vinne. Cha tano naye ataziomba laana na ghadhabu za Mungu zimshukie ikiwa akasema uongo. Hichi kitendo cha kuapiana viapo vitano vitano kwenye sheria kinaitwa laanu. Kinaitwaje? Laanu. Sasa mkimaliza kuapiana, yanazaliwa hapo hapo mambo matatu. Baadama tamma laanu baina almutazawijaini innama yanshau hina idhin thalathatu umurin, mambo matatu hapo hapo yametokea. Awaluha, ndoa imekufa hapo hapo. Mkimaliza tu kuapa, msingoje talaka, imeshakufa ndoa hapo hapo. Mnanielewa ninavyosema? Na hairekebishiki, imekufa. Nikisema imekufa ndoa na maanisha imekufa. La pili, hamruhusiwi kurejeana mpaka siku ya Kiyama. Wewe na huyu mliye apizana mmekuwa ni haramu tena. Ni haramu kurudiana na mtu ambaye mmeshalaaniana hivi, sawa sawa na ilivyo haramu kumuoa mamako. Haramu. Na hakuna vya kufanya. Khair inshallah. Namba tatu, tunakwenda pamoja. La tatu lililotokea hapo ni kusubiri hizo laana za Mungu zishuke kwa yule muongo, kwa sababu bila shaka kwa kuwa nyinyi wawili na mmesema tofauti, basi muongo yupo. Haikuwa nyote mmesema kweli, au sio? Hapa baina yenu kuna mmoja kaapa uongo, au sio? Sasa huyu aketi kusubiri hizo hasira za Mungu na laana, maana kaziomba mwenyewe, ameziomba mwenyewe zimshukie. Hapa ndoa imekufa mpaka kiyama. Hili la pili katika mushabbihatun bitalaki. Tunaenda pamoja? Namba tatu linaitwa dhiharu. Semeni dhiharu. Dhiharu ni jambo linazaliwa na hasira za mume. Dhiharu inatokea upande wa mume tu, kama ile ilau ya kwanza, upande wa mume tu. Kwa mke dhihari hamna. Mume amekasirishwa sana na mkewe, hasira zake zilipofika akaamua, kwa mujibu wa hizo hasira, akaamua kumfananisha huyu mkewe na mtu mmojawapo miongoni mwa aliyoharamishiwa kuwaoa. We mwanamke huna maana, we kwanza kama mamangu tu, anti alayya ka ummi, wewe nakuona kama mama yangu mzazi. Anti alayya ka dhahari ukhti, na kuona kama vile mgongo wa dada yangu, yani ninavyouogopa kuukaribia mgongo wa dada, ndo ninavyokuona hivyo sasa hivi. Anti alayya ka ammati, wewe kama shangazi yangu. Hasira, dhihari chanzo chake hasira. Wewe nakuona kama fulani, kuanzia leo nakuona kama mgongo wa mamangu. Mnanielewa nyinyi watu? Hichi kitendo kinaitwa dhiharu. Sasa hichi kikitokea, huyu mke kaharamika, amekuwa haramu yako, amebaki kuwa haramu yako, umeshafanya dhihari tayari. Ili arudi kuwa halali yako, unaweza hapa unaweza fanya amendment kidogo hapa unaweza. Ili awe halali yako huyu, lazima ufanye kafara. Nilisema saumu ya wajibu Ramadhani, saumu ya wajibu nadhiri, saumu ya wajibu kafara. Umeshamfananisha mkeo na wale wa haramu yako wewe, ameharamika. Si wasema namuona kama mamangu, sawa? Ndo kashakuwa kama mamako tena, ndo ulivyosema mwenyewe.
Lakini ili arudi kuwa halali utafanya kafara. Kafara yako ala tartibi, unatakiwa kuacha huru mtumwa. Fatahariru rakabatin mu'minatin min qabli an yatamasa, utafute mtumwa umkomboe, umwache huru. Na leo sehemu kubwa ya ulimwengu hakuna watumwa, hakuna watumwa. Kuna nchi moja ukienda unaona kama ziko ishara utumwa upo, Mauritania, Mauritius. Lakini eneo kubwa la dunia hakuna watumwa. Ukikosa mtumwa bado mkeo haramu huyo. La pili, ukikosa mtumwa, fasiyamu shahraini mutatabiaini, unatakiwa kufunga siku 60, miezi miwili mfululizo, usiache hata siku hii. Yaani ukifunga siku 57 uko na hii 58, usinipumzike kidogo. Ukiacha 58 zimefutwa, uanze tena nyingine 60. Ni kwa sababu Mungu asema mutatabiaini. Na kufunga tu kama unajua hii siku 30 za Ramadhani tunanga inapaa. Siku 60 je? Alafu siku 60 hizo ubaya wake wenzako wanakula. Manake wenzio unafunga wewe tu. Raha kweli. Wenzio wamekula mchana. Siku 60. Saumu hii unayofunga sio ya hiari. Saumul kafara, hii ni saumu ya adhabu. Unatumikia adhabu hii ili lile kosa lako lifutwe, mkeo awe halali yako tena. Utafunga siku 60. Sasa Mwenyezi Mungu amejua kama waja wake sio wote wanaweza kufunga, wengine hawawezi kufunga. Hata hii Ramadhani kuna watu Mungu anajua hawezi kufunga. Amesema wa ala alladhina yutiqunahu fidyatu ta'amu miskin. Asoweza kufunga, Mungu katambua kuna watu hawawezi kufunga. Nawe sasa unatakiwa kufunga siku 60 na huwezi. Mkeo bado haramu huyu. Unafanyaje? Fa it'amu 60 miskina, unatakiwa kulisha maskini 60, likulli miskinin mudu. Sasa utoe vibaba vya chakula 60 ulishe watu maskini. Hii saumu katikati mmeiona ni saumu gani? Saumul kafara.